Fainali ya michuano ya mchezo wa mpira wa miguu ya ligi ya jimbo la Longido inayohusisha timu 35 za wilaya ya Longido imetamatika, huku mbunge wa jimbo hilo Dr. Steven Kiruswa akihimiza serikali iongeze bajeti ya michezo kwa lengo la kuwasaidia maafisa michezo nchini kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana katika ngazi za chini. Dr. Kiruswa amesema mashindano ya ligi hiyo maarufu kama Kiruswa Cup yamelenga kuibua vipaji na kujenga hamasa ya michezo kwa vijana katika jamii hiyo ya kifugaji ambayo inatajwa kutokuwa na mwamko katika michezo.
Mimi kama mbunge wa jimbo la Longido ni mpenzi wa michezo. Nimecheza michezo yote nikiwa shule ya msingi ya riadha, nikiwa sekondari, basketball, football, na ninapenda sana michezo. Ndio maana nilipopata ubunge nikasema lazima nianzishe ligi ya mbunge ambayo lengo lake ni kufundisha vijana mpira, kuchezesha vijana, tutambue vipaji tulivyo navyo. Na kwa sababu nimekuwa nikiendesha hii michezo tangu mwaka 2019, sasa hivi niko mbioni kuanza kutambua vipaji tulivyo navyo, tupate timu imara ambayo inaweza ikatuingiza katika ligi ya mkoa mpaka taifani. Maanake hapa Arusha sidhani kama kuna timu nzuri kama vile ya Simba au Yanga, na hapa Longido ndio tunataka tuanzishe timu kabambe ya wilaya ambayo itaenda kutengeneza wachezaji wazuri watakaoingia katika timu zingine za wilaya za mkoa wa Arusha, tupate timu imara ya mkoa wa Arusha ambayo itakuwa ni sambamba kwa ubora na timu ya Yanga na timu ya Simba na timu za akina Azam na wale wengine ambao wana timu nzuri kama zile za Waziri Mkuu kule kusini. Kuna uhaba mkubwa wa motisha, kwa sababu kwanza ukiangalia katika bajeti yetu ya serikali michezo haijapewa kipaumbele kabisa. Hakuna fungu. Nikimwambiaga afisa michezo na utamaduni wa wilaya kwamba fungu lako katika bajeti ya mwaka huu la kuunganisha na juhudi za mbunge tuweze kuibua vipaji tuchezeshe vijana sehemu mbalimbali, anasema hana bajeti. Sasa mimi ningetoa wito hata kwa serikali, kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka serikali kuu, wanapogawa bajeti, na mimi nitalisemea hili katika bunge la bajeti ijayo, watenge mafungu ya bajeti ya michezo katika ngazi ya wilaya tuweze kutambua na kupata timu bora ya kuchezesha mipira ndani na nje ya nchi.
Mashindano haya yameanza tarehe 20 mwezi wa 10 na takriban mwezi mmoja. Yalihusisha timu zote ambazo zinapatikana katika wilaya yetu, katika tarafa nne ambazo zipo katika wilaya yetu ya Longido. Zilishiriki timu 35. Kwanza zilianza kucheza katika kila tarafa, lakini baadaye timu ambazo zilikuwa washindi kwenye zile tarafa zikaja kwenye hatua ya 16 bora, ikaja 8 bora, ikaja nusu finali mpaka robo finali, mpaka leo tunahitimisha kwenye fainali hii ambayo timu ya Namanga pamoja na timu ya Longido zinacheza fainali. Huku kwetu kidogo ni pembezoni na baadhi ya makabila yetu haya ya huku kidogo yake nyuma kimichezo, lakini tunashukuru tumewahamasisha, tumekaa nao, tumewashauri na mwamko umekuwa mkubwa. Huu ni mwanzo na tunaamini baada ya muda mchache mashindano ya Dr. Kiruswa yatakuwa makubwa na tutatoa vipaji vingi Longido, watakwenda sehemu mbalimbali.
Mashindano haya yameleta hamasa sana ndani ya wilaya ya Longido kwa sababu yamechezwa katika kata zote ndani ya wilaya yetu. Na madhumuni na malengo ya mashindano haya ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji vya wachezaji wetu waliopo ndani ya wilaya ya Longido, lakini kikubwa ni kwenda kutengeneza timu ambayo itakuwa sasa tunaitumia katika maeneo mbalimbali kwenye ligi za kitaifa. Lakini pamoja na hayo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kutuletea mashindano haya kwa sababu ni msimu wa pili, lakini pia tumemshauri na tumemshawishi na tumekubaliana kwamba mashindano hayo yatakuwa endelevu na tunaenda kuingiza kwenye kalenda yetu ya wilaya pamoja na kalenda ya mkoa ili iweze kutambulika rasmi. Kwa hiyo pamoja na hayo pia tunaomba wadau mbalimbali ambao pia wapo wamekuja kutazama mechi hii na ambao hawajaja kutazama, basi wajitokeze na wao waige mfano wa mbunge waweze kusupport kwenye swala la mpira, lakini pia kwenye swala la kimiundombinu. Tumekuwa na changamoto sana ya viwanja katika wilaya yetu, kuzingatia jiografia yetu ni ngumu na ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba pia waweze kutusapoti viongozi wa serikali walioko halmashauri, madiwani, watendaji wa kata, wanapoenda kupima maeneo katika sehemu zao wajaribu kuangalia basi na kutenga maeneo ya wazi ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya kuibua vipaji vya mpira na michezo yote kwa ujumla.
Katika fainali za Kiruswa Cup, timu ya Laibon FC imeibuka kidedea baada ya kuicharaza Namanga Veterani mabao 2-1. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.